Kigoma, Parokia Mtakatifu Karoli Lwanga, risala kwa Mheshimiwa Padre Audax Byabato katika sherehe yake ya kutimiza miaka 40 ya upadre. Mheshimiwa Padre Audax Byabato, Mheshimiwa mwakilishi wa askofu, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa kike na kiume, waheshimiwa halmashauri ya walei, waheshimiwa waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Risala yetu ina sehemu kuu tano. Moja, utangulizi. Tunapenda kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametujalia uhai kutuwezesha kufika siku ya leo. Tunapenda kumshukuru kila mmoja kwa kuacha shughuli zake na kushirikiana nasi katika sherehe hizi za kumpongeza Padre Audax Byabato kutimiza miaka 40 ya upadre. Mbili, historia ya Padre Audax Byabato. Kwanza, kuzaliwa. Padre Audax Byabato alizaliwa tarehe 27 Septemba mwaka 1951. Mbili, elimu. Padre Audax Byabato alisoma seminari ndogo ya Rubya Bukoba mwaka 1968 na baada ya hapo alijiunga na seminari kuu Ntungamo Bukoba kwa masomo ya falsafa na alijiunga na masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Kipalapala Tabora. Padre Audax Byabato alipata ushemasi tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 1982 jimboni Kigoma, na baada ya siku 3 Baba Askofu Alphonse Sabi wa Jimbo Katoliki la Kigoma alimpatia daraja takatifu la upadre tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1982. Tatu, parokia alizohudumu. Padre Audax Byabato amefanya utume katika parokia mbalimbali. Moja, parokia Kigoma akiwa paroko msaidizi. Mbili, parokia Kibondo kama paroko. Tatu, parokia Kasulu akiwa paroko. Nne, parokia Kiganza akiwa paroko. Tano, parokia Kasangezi akiwa paroko. Sita, parokia Nyaronga akiwa paroko. Saba, parokia Kidahwe akiwa paroko. Nane, parokia Kalinzi akiwa paroko msaidizi tangu mwaka 2006 hadi sasa. Mchango wake katika miito. Padre Audax Byabato ni padri wa 8 katika jimbo letu. Amekuwa na mchango mkubwa wa miito kwa maisha yake na utakatifu wake. Kutokana na utume huo hapo juu, wapo mapadri na watawa wanaokiri kuwa wamefikia hatua za upadri na utawa kwa mchango wake. Mungu akubariki sana padri wetu. Shukrani. Tunapenda kumshukuru sana Padri Audax Byabato kwa utume wake katika parokia yetu, kwani ni kati ya mapadri waliokwisha toa huduma katika parokia yetu. Yeye ametuhudumia kwa miaka mingi zaidi, yaani miaka 16 kuliko mapadri wengine wote waliohudumu katika parokia hii. Hivyo sisi wanaparokia Kalinzi, kutokana na utume wako, tumefunga ndoa, tumebatizwa, tumepokea komunio ya kwanza, kipaimara, kitubio, na wengine wamejiunga katika nyumba za kitawa za kike na kiume, na wengine wamekwenda seminari ili wawe mapadri baadaye, na wengine tumepata ushauri wa kiroho na kimwili. Tunamshukuru kwa kutumia robo ya miaka yake ya uchungaji katika kutuhudumia katika parokia yetu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Kalinzi. Yohane Mbatizaji alisema, aheri mimi nipungue naye aongezeke. Alikuwa akizungumzia ujio wa Yesu. Hivyo Padri Audax Byabato ni mzee, sisi ni vijana. Tunaahidi kuendeleza kazi ya kutangaza Injili aliyotufundisha. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dunia. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Tunazidi kumwomba Mungu azidi kumjalia afya ili azidi kutuhudumia katika parokia yetu. Mikono mitupu hailambwi. Tunapenda kuunganisha shukrani zetu na zawadi ndogo ndogo ambazo tutazitoa hapo baadaye. Tunaomba upokee kama alama ya shukrani zetu kwa utume wako kwetu. Mwisho, tunawashukuru wageni wote mliotufikia na tunaombea afya ya mwili na roho, na karibuni tena parokiani Kalinzi. Risala hii imetayarishwa na Alexis Sumbuko, katibu halmashauri chungaji, na imethibitishwa na Padre Benjamin Karukaza, paroko. Asanteni sana.